Safi, naitwa Godi
Uko vizuri? Ehe.
Ali Muktaza Mangungu Kaguta Museveni Yanga.
Eh. Eh, majina yote hayo tena.
Hilo bonge, hilo ndio jina langu kamili la kwangu, la baba yangu na la babu yangu na mjomba wangu, mpaka mwisho unafika kwa kitukuu na Kilembwe.
Godi Taza za
Godi Muktaza Ali Mangungu Kaguta Yoweri Museveni.
Mangungu mitano tena.
Au hatari, kiongozi bora hajawahi kutokea kwenye klabu ya Simba.
Ah, bana. Watu wanamwandama sana Godi.
Nakwambia, na katika viongozi wa mpira wa nchi hii, ukianza na Engineer Hersi Ali Saidi kuwa ndio kiongozi namba moja wa kihistoria wa mpira wa nchi hii. Kiongozi anayefuata wa kihistoria kwenye mpira wa miguu nchini Tanzania anaitwa Muktaza Ali Mangungu Kaguta Museveni. Yani unamwona yule Yoweri Museveni wa Uganda ndo rais wa Uganda wa muda wote tangu uhuru.
Amekaa muda mrefu kweli yani.
Yaani na Mangungu anapaswa kuwa kama Kaguta Museveni, ung'oki mpaka mauti.
Anaupiga mwingi.
Yaani unajua ung'oki mpaka yaumul mauti ukukute, kwa jinsi ambavyo wananchi wa Uganda wanavyompenda Yoweri Kaguta Museveni, ndo wana Simba wanavyompenda Muktaza Ali Kaguta Museveni Mangungu, mtu hatari huyo.
Haya Godi, haya ambayo yanaendelea wanachama kama hamtaki vikao vingi, si unavisikia lakini
Ni uongo, kwa sababu ukiangalia wanachama ambao hawamtaki Mangungu wengi wao sio wanachama hai wa klabu ya Simba. Wanachama hai wa klabu ya Simba wengi wanampenda Muktaza Ali Mangungu kwa sababu, shekhe, kinachowasumbua Simba sio Mangungu, ni kumwonea. Na hili nalisema sio leo mara ya kwanza, Mavala, hili sio mara ya kwanza nalizungumza mimi.
Wewe mtu wa football Godi. Godi wewe mtu wa boli kabisa.
Nilikwambia kwenye mkutano wa wanachama wa Yanga, mkutano wa wanachama wa Yanga uliopita, kama unakumbuka AGM, niliwaambia kipindi kile wakati Mohamed Dewji anadai hela za mchicha alizowapa Simba, yani kwamba aliwahudumia Simba chakula nini, akasema kwenye ile bilioni 20 wanayomdai ya uwekezaji, yeye tayari alishatumia baadhi ya pesa na anaidai klabu ya Simba, kama aliwanunulia mchele wakala ubwabwa, kama aliwatumia nauli, kama walinunua mboga za majani. Mohamed anadai zile hela kwamba ndio bilioni 20. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Nikakwambia kama watu wa Simba wana akili timamu kwenye ile timu, mtu wa kwanza kumuondoa na kumpigia kelele ni Mohamed Dewji Mo.
Bosi mwenyewe mwana.
Namba moja, huyo ndo ana shida, yani katika watu wenye shida namba moja ni yule Mangungu.
Kwa Mangungu anaonewa.
Yuko upande wa wanachama wenye asilimia zao 51, ambapo mfumo bado haujafanyaje, haujaanza kufanya kazi rasmi, na ule mfumo Mo kautengeneza ili kuinunua Simba, kitu ambacho Mangungu anakisimamia mpaka leo ni Simba isiuzwe. Anakosea wapi? Simba timu ya wanachama kama ilivyo Yanga Afrika inakubalije kuuzwa?
Sasa kwa nini wanachama hamtaki? Wewe unadhani kwa nini wanachama hamtaki sasa?
Wale ni mbumbumbu, wanataka kumtoa Mangungu ili Mudi amweke mtu pale iwe rahisi kuinunua Simba.
Kwa ni mbumbumbu.
Yaani elewa ninachokuelekeza. Wale watu wametumwa. Wale watu wametumwa na wametumwa ili kumuondoa Mangungu ili ile timu iuzwe. Mangungu anaweza akakubali timu iuzwe? Mangungu Simba katoka nayo wapi? Hivi wewe leo kati ya Mangungu na Simba, Madrid na Perez, nani wanapaswa kumlaumu wenzao, kiongozi wao? Kwa sababu Perez Simba anaisimamia kwa kila kitu. Yaani amini, Perez anaisimamia Real Madrid kwa kila kitu. Perez anasajili, Perez anakusanya hela za wanachama wa Madrid, Perez yeye ndo anafanya maamuzi ya kila kitu. Mangungu kwenye Simba yeye anafanya nini pale? Yeye ndo anafanya maamuzi ya kusajili watu.
Sasa mwenyekiti ndo ana
Kamati ya usajili anayotoa geni, akiletwa Paul Malijobe anahusikaje Mangungu? Mimi nakuuliza wewe kwa akili ya kawaida, mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Simba Sports Club, try again. Wachezaji wanasajiliwa pale, watu wanawasifia, oh, try again kaleta chuma, Mo kaleta chuma. Timu ikifungwa Mangungu anazingua. Wewe hiyo inawezekanaje? Wewe hata wewe hiyo inawezekanaje? Angalia timu yao ikianza usajili mwezi wa 7, mwezi wa 8.
Sio muda mrefu.
Si ndio tuko kwenye kipindi cha usajili sasa hizi?
Sasa hivi.
Angalia anazungumzwa nani, anayesifiwa, analeta watu.
Akiletwa Abubakar Sali, kaitwa midfield kutoka Senegal, anacheza na Sadio Mane. Hapo anasifiwa Mohamed Dewji Mo, anasifiwa try again. Likifika swala la timu imefungwa kwenye mechi, Murtaza Ali Mangungu. Ina make sense kwenye akili yako Mavala, inakuingia akilini kweli? Mimi ninakaa GODYANGA nakaa naangalia, naangalia Simba, nagundua mashabiki wao wengi wana ubongo mbovu.
Unaona kama hawako sawa vile. Kama wa Simba.
Mashabiki wengi wa Simba wana ubongo mbovu.
Akina Dr. Mo.
Mimi ni juzi nimemshuhudia kakaangu Jamhuri Kihwelo Julio. Jamhuri Kihwelo Julio juzi kaongea akawa anasema mtu wa kwanza ambaye anapaswa kuchukuliwa hatua ni Mohamed Dewji kwa sababu yeye ndiyo mwenyekiti wa bodi. Simba ina pande tatu. Simba ina pande ya wanachama ambapo mwakilishi ni Mangungu, lakini Simba ina kitu inaitwa Simba Sports Company Limited na ina wajumbe wa bodi, na katika wajumbe wa bodi hao watu watano wamechaguliwa na mwenyekiti wa bodi upande wa mwekezaji. Upande wa mwekezaji ni kwa nani? Kwa Mudi. Hivi na maana ile mijitu yote mkosefu Mangungu, wote wale mkosefu ni Mangungu. Mangungu mitano tena, yaani Mangungu kwenye Simba endelea kubaki, ilinde hiyo timu ibaki kwa wanachama
Aendelee kubaki. Ndo mnataka mpaka kwenye mechi za kirafiki za nani?
shekhe, na tunawataka kwa sababu tunawamudu. Kama baba yake Alikamwe anasema tumewagonga mara ya kwanza, tukawagonga mara na tunawapelekea moto kweli kweli, tunawataka Yanga Day huku saizi sisi unaona mwezi wa saba huu.
Sasa wamezoea.
Huu mwezi wa saba ndio mwezi wa kutengeneza timu. Timu yoyote unayoiona inafanikiwa kwenye nchi yoyote inatengenezwa mwezi wa saba na mwezi wa nane.
Wakati wanagombana nyinyi,
Mwezi huu ndo Yanga umeona wamesimamisha tofali la ubingwa. Maana yake kila mwana Yanga akiweka shilingi 24,000 kaichangia timu yake tayari, mengine hayo yanafuata. Kila mwana Yanga, huu ndo muda wetu wa kutengeneza timu. Timu zote zinatengenezwa mwezi huu. Hilo sio masiara. Nendeni PSG, nendeni Real Madrid, nendeni Barcelona, timu zote duniani bora unazojua wewe zinatengenezwa mwezi wa saba, mwezi wa nane. Utasikia timu inaenda pre-season, timu inaenda kutengenezwa huko. Lakini kwa wenzetu wale walishatengeneza mfumo mzuri ambao timu zao wanaweza zikaenda pre-season, wanachama tayari washalipa ada zao. Sisi saizi bado wapya. Huu ndio mwaka wetu wa tatu nadhani tunalipa ada za kila msimu, hatusubiri mkutano mkuu. Wanayanga sasa hivi tulipe kila mtu 24. Wakati wao wanapigana sasa hivi wanagombana, we lipa 24 yako.
wakati nyinyi mmesimama upande wa Mangungu.
Sisi babu, sisi mfumo wetu umenyoka hivi. Murtaza Ali Mangungu Kaguta Museveni.
Leo sikiliza, leo wakati yale ametangaza kuhusu tofali, unajua wale kuna wale wa black card wale wa milio, tukiwa pale na nitaenda kukuonesha pale kwenye database watu 100 wa black card wamelipa.
Wale wa milio wa black card wameshalipa milioni milioni zao. Hivi mia mara milioni ngapi?
Yani
Haki hesabu zangu hapo zinaenda mbali.
leo sisi mpinzani wetu kwenye soka la Afrika ni Al Ahly.
Al Ahly, hata mimi naona. Hata mimi naona.
Al Ahly alikuwa mpinzani wetu kwenye mitandao ya kijamii. YouTube alikuwa anaongoza, alikuwa na viewers milioni 160. Sasa hivi tuna viewers milioni 200. Kwa hiyo tumempita.
Tumempita tayari.
Kwa hiyo tushampiga cha kwanza kwenye mitandao.
Cha kwanza kwenye mitandao YouTube
Kilichokuwa kimebaki ni fan base.
na wanachama hiyo.
Sisi ni klabu namba 3 Afrika kwa kuwa na fan base kubwa. Klabu ya kwanza ni Al Ahly 700,000, inafuata Zamalek 500,000, alafu tuko sisi Yanga 100,000 naenda plus.
Sikia vitu?
Kwa hiyo tunataka
Huyu 500,000 tunamfikia sasa hivi.
dakika 0. Kama tulimfika, kama YouTube tulimfika huko kwenye wanachama ni kitu gani?
Huyu tena mwaka huu. Huyu wa 500,000 huyu. Sasa hivi.
Kuna mabenki yanasajili wanachama. Kuna Kilinet wanasajili wanachama. Benki yako matatu. Nenda kwenye tawi lolote la benki unalolijua wewe Tanzania hii popote. Na uzuri wa hii kadi, wasichokijua hii kadi ya wanachama hii.
Unaona mawe kila mtu anafungua kwenye simu.
Hii kadi ukienda duniani popote, hii kadi unaitumia popote duniani unapokwenda, unaitumia kutoa hela na kulipia malipo.
Watu wa clinic si tupo.
Wenyewe si mna mambo ya subscriptions, sijui mnalipiaga app za ajabu ajabu zile za kuangalia, si mambo ya uongo uongo uongo, si ma connection.
Hii inakusaidia kulipia app, inakusaidia kutoa pesa, inakusaidia kuchanja. Hii ni kadi ya Yanga. Alafu kuna hii sasa.
Hii hapa hii ya Kilinet.
Hii ukiwa nayo hii popote duniani ukienda na kuonesha sura yako, picha yako, mwanachama wa Yanga, nyuma ina jengo la Yanga.
Mwanachama hai
Kuna vilabu vingine waliwahi kujaribugi kukurupuka, walikurupuka naweza nikasema.
wamekurupuka, wameiga
Walikurupuka, wameigaiga, mwisho wa siku sasa hivi wanasutana.
naiga mfumo.
Kaa kikao cha msiba, hawajui wasafirisha au wazike.
Aibu.
Mnabishana bishana nini mashabiki? Mashabiki hao wana press huko, hao wana press huko.
Wana press huku wenye kwa
Shekhe, kama mnazika mzike. Maisha haiwezekani.
timu isikufune.
Usajili wewe, si ndio? Matangazo ya kwako wewe, bonus uaidi wewe. Kitu kingine nini? Timu ikishinda unasifiwa wewe, si mkarobo wewe.
Iwe simu wewe
Lakini timu ikifungwa atafuta mwingine.
babu shekhe.
Audhu billahi. Au
Ha?
si nimeshakupa takwimu hapo.
Sasa takwimu uzioni?
Alikuwa hayupo hapa. Inabidi mnaandika waandishi wa habari.
Akwepo YouTube
YouTube sasa hivi nenda pale. Klabu ya Yanga ndo klabu namba 1 barani Afrika kwa kuwa na viewership kubwa YouTube. Hakuna klabu nyingine Afrika inalifikia.
kwenye mitandao
Waliokuwa wanaongoza ni Al Ahly. Kingine ambacho wanatuzidi nacho sisi ni fan base yao.
ya wanachama
Al Ahly wanachama 700,000.
na watu wezi, basi sisi tuko wengi bado watu hawajaamua kulipa.
Laki ngapi? 700,000. Kwa hiyo mafanikio makubwa ambayo wanapata ni wanachama wao. Wana uwezo wa kukusanya mpaka bilioni 60 kwenye usajili wa wanachama wao kwa mwaka.
Kwa wanachama tu bilioni 60 wanakusanya.
Kwa wanachama tu. Kwa hiyo wakienda kusajili akina Modeste sio akina nani, ni kwa sababu anayo pesa. Tunataka tufike huko.
Sasa hivi sisi tunakusanya bilioni 9 nadhani
Kwa mujibu wa takwimu za dokta.
za dokta.
Dokta anafuatilia, wanafuatilia mambo. Dokta akasema Yanga inaingiza bilioni 9.
Anafuatilia mfumo wetu Dr. Mohamed.
Dokta anafuatilia mambo. Taarifa anazo. Kwa hiyo sisi
Ina maana tukienda kwa mwaka sisi mwanachama ambao hawajalipia sasa hizi wakilipia tunaondoka na bilioni 18, bilioni 20. Al Ahly ana tunamsaka.
bilioni 20 si ndio ile hela walikuwa wanasimangwa nayo kila siku na cheki ya uongo na kweli?
Afrika ana miaka mitatu mbele. Ndio hiyo.
Bilioni 20 unapata kwa wanachama.
Bilioni 20 hela ubwabwa. Hela ubwabwa hiyo sisi tunalia pilau tu hapa.
Kwa sisi tunaomba mashabiki wetu popote pale mlipo, huwezi kujiita shabiki wa Yanga huna kadi.
Inauma sana.
Yaani wewe utakuwa una tofauti na wale ambao wanapiga makelele kule wanashindwa kujua wasafirisha. Mwambie kabla tujakuoje, muonesha kadi yako. Wewe nani? Wewe tujuane.
Alafu wakati mwingine Priva, sio lazima tuonyeshane hata kadi. Tuonyeshane hata malipo, meseji za malipo.
Message za mali. Mimi hapa nimetumia message.
Tunaonyeshana meseji za malipo.
Yaani mwandishi kabla hujamhoji shabiki, tujuane.
Mwambie nionyeshe muamala wako uliolipia Yanga 24,000.
Kwa hiyo kuna mamluki.
Sisi tumelipa, wao wanalipa wapi?
Unamwambia tujuane mwenzetu. We yupi?
Tuonyeshane meseji, shughuli imeisha. Sisi tunalipa.
Tujuane.
Wao wanalipia wapi?
Mfumo ni upi?
Kudadade. Mfumo wao upi?
Kwa mimi nitawaambia
Hapo namba Mungungu.
shabiki yoyote wa Yanga popote pale alipo, cha kwanza loyalty yako kwa klabu ni kujenga msingi imara. Na msingi huo ni nini?
Kudadadeki, hiyo ndo hatari.
Ni kwa kutoa shilingi 24,000 kama ushajisajili hapo awali, shilingi 29,000 kama ni mara yako ya kwanza.
Cheki message yangu.
Bwana, kwani kasajili wanachama tayari?
Priva, umeona message yangu?
Umelipa shilingi 24,000 kwa ajili ya Young Africans, namba kampuni hiyo hiyo hiyo, malipo namba hiyo hiyo, mwamala huo huo. Bwana, una milioni 9 kwenye account.
Hii nyingine, hii ache, hii ache, hii ache.
Bwana, una milioni 9 kwenye account.
Baba, umeiona hiyo?
Nimeiona.
Umeiona?
Nimeiona.
Sisi tuna hapa umelipa 24,000 kwa ajili ya Yanga, sio kwa ajili ya timu nyingine. Kuku nyinyi msiolipa hata 100 kwa ajili ya timu yenu. Bata maji. Umeona hiyo? 24,000 kwa ajili ya Yanga. Imeandikwa nimelipa kwa ajili ya Yanga, sio kitu kingine. Na mtu yoyote ambaye anajijua ni Yanga Afrika, cha kwanza cha msingi ni kulipia kwa ajili ya Yanga. Mengine atafuata. Ukisubiri kadi, si ukisubiri nini, kadi utapata tu. Lakini cha kwanza Mavala, unalipa 24,000 kwa ajili ya Yanga Afrika. Sasa nyie msomtaka Mangungu. Mangungu kakaangu Muktaza.
Mmesimama na Mangungu.
Mimi nimesimama na Mangungu Sheikh. Sina unafiki. Sina unafiki.
Upendi unafiki.
Timu haiwezi ikauzwa ile wakati ile timu imetokana na jengo hili. Inauzwaje ile timu? Inabidi ibaki kama ilivyo.
Na Mangungu kafanya kazi yake.
Mangungu aendelee kuizuia ile timu ibaki kama ilivyo.
Na uchaguzi ujao achaguliwa.
Mangungu hahitaji uchaguzi. Mangungu anahitaji uchaguzi. Kwani Mangungu anahitaji uchaguzi?
Kuna katiba, kuna uchaguzi.
Mangungu ni Yoweri Kaguta Museveni wa Simba. Anahitaji uchaguzi. Yoweri Museveni anahitaji uchaguzi ili achaguliwe na nani?
Wa kumchagua ndo dokta wale watu wenyewe mbumbumbu kibao pale.
Sina wanachama.
Yeye watawale tu.
Watu wanamuamba kweli.
Wale wasimamie, wanyooshe, wapelekee moto. Wewe ndo mwenyekiti wa muda wote.
Msimu ujao vipi? Kombe mnalibeba tena mara sita.
Ha?
Mfululizo.
Wakati wao wanawaza kufika tulipokuwa sisi mwaka jana, sisi tunawaza kufika alipo Al Ahly. Yaani wewe unaona mazungumzo yetu hapa sisi tunamwongelea Simba. Si mazungumzo yetu tunamwaza Al Ahly.
Simba mshamruka.
Bilioni 9. Tukijitahidi tunakusanya bilioni 20. Wale wana bilioni 60, watu washamaliza. Mimi silijua hawana watu wengine. Watu ndio wale wale. Sisi watu wapo hawajajisajili.
Godi.
Wakiamua kulipia shughuli imeisha.
Aishi Manula yule hapa karudi bwana. Fresh.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, sikupata nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kumuona Aishi Manula golikipa namba 1, kwa sababu tunaenda kwenye michuano ya Chani, tunaenda kwenye AFCON.
Unaongea kwa hisia kweli.
Nimeona hapa katikati timu ya taifa ilikuwa inacheza na magolikipa wengi sana, mara wa JKT Tanzania yule, mara sijui nani, mara sijui nani. Magolikipa walikuwa wanaenda wengi mpaka ilifikia hatua yani timu ya taifa ilikuwa inamtegemea Ali Salim golini.
Golini.
Mimi nyota njema ya mashindano atakayochezwa nyumbani, usajili wa Manula kwenda Azam FC utaliokoa taifa. Yaani utaliokoa taifa 100%, nakwambia mimi.
Kule Simba alikuwa anapotezwa.
Walikuwa namharibia tu, walikuwa namharibia tu. Yaani hapa mimi kama kuna sehemu nimeshukuru kwa ajili ya taifa hii, nasema kwa ajili ya taifa, ni kumuona Aishi Salum Manula ameenda Azam FC.
Kwa ajili ya Kamara, Godi
Ule ni usajili wa taifa. Sio usajili tu kwa ajili ya klabu, a. Usajili wa Manula ndani ya Azam FC ni usajili kwa manufaa ya taifa.
ni golikipa bora.
Afcon Chani, Aishi Manula ndani ya Azam FC anaenda kwanza golikipa namba 1, timu inaenda kuokolewa, kuepuka aibu ya kuishia hatua ya makundi kwenye Chani na Afcon. Manula anatuvusha sisi. Manula anatuvusha akitokea Azam FC.
Kwa alikuwa bora kushinda Kamara
Kule alikuwa anamnyonya tu, kule yani wale wanyonyaji.
upande wa Simba.
Ile timu si unawezaje kuivumilia kuishi? Ile timu wanyonyaji. Ukitaka kugundua watu wengi kule wabovu wa akili.
Hii Simba hii.
Nyie mmeenda jana, media hizi zote nimeziona hizi. Sitaki uongo. Jana mmeenda baa gani kwa hoji wala wanachama?
Alikuwa hoteli bwana. Alikuwa hoteli bwana Godi bwana.
Hoteli gani?
Hoteli bwana. Inaitwa
Mnavaa masiala nini wapi kisa hatujui. Mmeenda baa jana kwa hoji mashabiki wa Simba wale waliochwala. Na sio hao tu. Hata hao viongozi wao wazee wale mnaendaga baa Magomeni. Kwanza hatujui kuna baa mnaendaga Magomeni, masaa nyingine mnaenda Gwambina, baa Gwambina. Waambieni viongozi wa Simba kuna baa inaitwa TTG Lounge, tunawakaribisha kufanya mikutano yao.
bure.
Bure mimi nawapa nafasi. Viongozi wa Simba Muktaza, sehemu najua mwenyekiti wangu wa kwenda kufanya mikutano ya Simba una na waandishi wa habari. TTG Lounge ipo kwa niaba yako.
Godi, hivi kama ungekuwa ndo Mangungu wale wana
Ya mbali. Na wafutilia mbali wale, sio tunawafuta hapa, nawafuta hadi kwenye mlango wa peponi. Mashabiki wa ovyo wanaotaka timu iuzwe. Wale kwenye kuongea wanaita uchawa kwa Mudi, kwa Mangungu wanaona poa. Hapo wanamuona Mangungu sio ana hela. Unajua shida, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mapala mimi nakupa siri. Yanga hapa tushawahi kuwa na mwenyekiti anaitwa Mshindo Mbete Msola. Alikuwa ni mwenyekiti wa Yanga, lakini kwenye kazi zake za kawaida alikuwa anafanya kazi chini ya Mohamed Enterprises. Unajua hiyo?
Basi juu la Mohamed Enterprise.
Alikuwa anafanya kazi zake za kawaida za kimaisha chini ya Mohamed Enterprises, lakini alikuwa mwenyekiti wa Yanga.
Za kawaida.
Tuliishi naye kwa wema vizuri tu. Mangungu ule angekopo ndo anafanya kazi chini ya Ghalib Said Mohamed kwenye maisha yake ya kawaida ingekuwaje? Yaani hapo fundi gereji, maana Mangungu fundi gereji unajua. Ana gereji Mbezi. Mimi najua. Oh, najua hayo mambo.
Unajua wewe mtu wa Mbezi wewe.
Mimi si mtu wa Mbezi Kimara.
Naelewa.
Mangungu ana gereji Mbezi. Japo anaishi Posta. Sasa anaishi hapo nyuma tu hapo. Anaishi hapo karibia na jengo la CCM hapo. Hivi nyie hata Muktaza mjui ana.
Mtu wa Zandani wewe.
Sasa mimi nawaambia Muktaza angekuwa anafanya kazi chini ya Ghalib Said Mohamed kwenye maisha yake ya kawaida, mngesema yule anatumwa na Ghalib. Lakini sisi tumeishi na mtu hapa hapa kazi chini ya Mohamed Enterprises. Sisi Yanga Afrika, na tumeishi naye kwa wema. Mangungu mitano tena.
Mitano tena.
Yaani ndugu yangu Mikoi Kisugu na wengineo ambao hawakuungana na wale mabwanyenye kwenye ile press. Wamefanya jambo la haki. Wanapaswa kuita press na wao ya kumtetea mwenyekiti wao. Wale ambao hawakutokea kwenye press ya jana kwenye ile baa, sio walienda baa gani?
Lakini wale ambao walienda kwenye ile baa jana waachane nao, na wao kina Kisugu waungane na wengine kina Agi kina Mzalamo watafute baa nyingine. Miti TG ipo na eneo kubwa TTG Lounge. Njoeni mfanye press yenu, mumtetee mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu. Mkiendelea kukaa kimya, maana yake mnaungana na kina Dr. Mohamed kumkandamiza Murtaza Ali Mangungu. Kaguta Museveni mtu hatari.